Nchi hii ikiwa na miundombinu ya uhakika, kilimo kikiongezeka uzalishaji, viwanda vikawepo, madini yakaendelea kutoka. Unapozungumzia miundombinu, umeme uwepo, hiki kiwepo, unazungumza actually ni wanasayansi ndio wa kuyafanya hayo yawe. Sasa kama vijana wetu hawafanyi vizuri kwenye sayansi, safari yetu ya maendeleo itachukua muda mrefu. Ni jambo la kujivunia kufahamu kuwa kutokana na usimamizi na utekelezaji mzuri wa programu mbalimbali za sekta ya elimu hapa nchini, taasisi ya elimu, taasisi ya GPE imetoa fursa kwa Tanzania kuomba ufadhili kwa awamu ya tatu. Tumeshafanya moja na mbili, ya mbili imeisha 23. Sasa mnatakiwa kuomba kwa awamu ya tatu. Na imefahamika kuwa bodi ya GPE imekubali kutoa dola milioni 80 563,300, ambacho ni kiasi cha shilingi bilioni 221.8 kwa fedha za Tanzania kwa ajili ya Tanzania.
Tutatoa elimu bora kwa watoto wetu mpaka sekondari. Maana ni kwamba hatuwezi kuishia primary education. Kwa hili moja ambalo ni kubwa tumeliweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda mpaka miaka 10, walau mtoto atamaliza shule akiwa na miaka 16. Na huu ni uamuzi mkubwa sana na utakuwa na gharama kubwa vile vile. Na sasa hivi tunamalizia resource requirements, tumefanya kazi pamoja na TAMISEMI. Kwa hiyo kazi tunayoifanya hapa leo ni mwendelezo wa kujaribu kuhimiza tuweze kupata rasilimali za kutosha kutekeleza hili. Tunahitaji rasilimali watu na rasilimali fedha. Kwa upande wa Benki ya Dunia tumekubaliana kwamba tutacompress portfolio zote ambazo ziko hapa kwa ajili ya elimu tuzitekeleze kwa muda mfupi zaidi ili tuone tutakwenda vipi mbele ya safari. Kwa hilo ni kubwa, liko kwenye sera, lakini sio maamuzi, ni mapendekezo ambayo hatimaye tunaamini pengine mwezi ujao yatafanyiwa maamuzi, alafu wote watatangaziwa. Safari hii itakuwa ni kati ya maamuzi yatakayotegemea maamuzi ya Baraza la Mawaziri kumshauri Rais kwamba tupitishe sera mpya pamoja na mitaala mipya, kwa sababu mitaala mipya hii lazima iendane na mfumo ambao unawekwa na sera yetu hii. Sasa haya tunayofanya yatahitaji, na kuona sasa unaanza kuwa restless, yatahitaji rasilimali fedha na yatahitaji rasilimali watu. Tutataka kuwa na shule nyingi zaidi za ufundi, tutataka kuwa na shule nyingi zaidi za mafunzo ya amali. Tutaanza kidogo kidogo, kwa sababu hatutaki watu wanyanyapae sekondari za mafunzo ya amali. Tunataka ziwe ni sekondari ambazo watoto wengi wanatamani kwenda kwa sababu zinatoa elimu bora.
Mpaka sasa mkoa wa Dar es Salaam unatekeleza miradi ya elimu ya thamani ya bilioni 85 ambazo kwa hakika ni fedha nyingi, na hiyo ni kwa upande wa shule za elimu ya awali, msingi pamoja na sekondari. Na mkoa wetu pia umekuwa ukifaidika na matunda hayo makubwa ambayo tunaamini ukijumlisha sasa na GPE, manake mkoa huu utafaidika zaidi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa huu wa Dar es Salaam una population ya not less than almost 5 million plus, kama milioni 5 na karibu 300,000, na wanafunzi wa shule za msingi peke yao wako zaidi ya 800,000.